Mdau mkubwa kwa kuwa umekuwa na muda mrefu ukitumikia katika maeneo ambayo yanatumia mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni faraja kubwa kuwa nawe tena ili uweze kusema nasi asubuhi ya leo, utupe mwongozo wako na kutupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi hii. Aidha, niwashukuru sana wenzetu wa TanTrade kwa kuridhia kutupa nafasi ya kutumia ukumbi huu kwa ajili ya kufanya kazi hii, na tuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi na TanTrade tumeridhia kuwa ni ndugu wa pamoja, kwa sababu wenzetu wana jukumu la kutafuta masoko na sisi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba mazao au bidhaa zinazotakiwa kwenye masoko ziko kwenye ubora unaotakiwa kulingana na wanunuzi wanavyotaka, lakini vile vile taarifa sahihi za biashara zinazofanyika zinapatikana kiurahisi zaidi.
Tutumie mafunzo haya kushirikisha changamoto zote ambazo mmekuwa mkikutana nazo kwenye maghala. Waambieni wenzetu wa bodi, katika shughuli zenu za kuendesha maghala mna changamoto gani, ili wao sasa watumie fursa hii ya mafunzo yanayotolewa hapa kuwasaidieni mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo kwenye maeneo yenu. Hapa leo tumekutana na wamiliki wa makampuni na maghala kutoka mikoa tofauti na maeneo tofauti tofauti. Mnayo fursa ya kushirikisha changamoto za maeneo mbalimbali ili kuisaidia bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala kuja na majawabu juu ya changamoto mbalimbali ambazo mmekuwa mkikutana nazo kwenye maeneo yenu, ili hatimaye mfumo huu uendelee kuwa na tija kwenye maeneo yetu. Jambo la tatu, ulimwengu kwa sasa unabadilika. Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliyoitoa jana wakati anafunga mafunzo ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, ipo nukuu moja muhimu ambayo alitutaka tuende nayo, ambayo ningependa pia niwapatieni ili muendelee kuiishi katika mafunzo haya. Mheshimiwa Rais jana alisema dunia kwa sasa inabadilika, na kasi ya mabadiliko katika dunia yanamtaka kila mwanadamu na yeye afanye nini? Abadilike. Tusiwaze mambo ya zamani ya mwaka 1980 wakati leo hii tuko mwaka 2023. Teknolojia inakuwa, lazima na sisi uendeshaji wetu ubadilike kutokana na teknolojia. Nimefurahi sana kuona ya kwamba katika mafunzo haya ambayo mtapatiwa ya usimamizi wa ghala, yako mafunzo maalum ya mifumo mipya ya TEHAMA ambayo yatawahusisha wakurugenzi na mameneja wote wa ghala. Mafunzo haya yanalenga kutusaidia sisi sote kwa pamoja kuendana na ukuaji wa teknolojia katika nchi yetu na katika dunia kwa ujumla. Ni rai ya pili, uwepo wa mifumo ya kidijitali kwenye stakabadhi za ghala uende sambamba pia na kasi ya soko la kidijitali. Nafurahi kuwaona hapa wenzetu wa TanTrade ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa na njema ya kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba mazao na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani ya nchi yetu zinapata masoko duniani. Sasa kama tunahitaji kuwa na soko la kidunia, hakuna namna tunavyoweza kukwepa kuwa na soko la kidijitali. Na kama tunafikiria kuwa na bei nzuri kwenye bidhaa na mazao mbalimbali yanayozalishwa na Watanzania, ni lazima tuongeze pia kasi ya kuondosha mazungumzo ya ana kwa ana kati ya mtu na mtu. Na kitu pekee ambacho kinaweza kikasaidia hilo ni TEHAMA. Niendelee kuhamasisha sana digital marketing, digital bidding. Lazima tuende huko ili waendesha maghala hawa watakapokuwa wanaendesha maghala yao kidijitali, basi pia wao wana uwezo wa kulifikia soko kidijitali. Hii nalo linaweza likaendelea kujenga heshima ya mfumo huu wa stakabadhi za ghala.